Gentlemen, hit them up with this one.
From 255 Bongoland Tanzania tunao jamaa wanaitwa Buza Choir ambao wamekuwa wakitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa TikTok and Instagram, na hii ni kutokana na kuzibadili kazi za mastaa wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, kuzitoa kwenye original version na kuziweka katika maadhi ya kwaya na kutengeneza taste ya kitofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo ulikuwa umekwisha ku experience kwenye original version ya msanii husika ambavyo aliifanya na kuifanya kazi hiyo kwa tamu na in a fun way, unasikiliza kile ambacho wamekifanya na kuenjoy. Wamefanya hivi kwenye hits kadhaa za wasanii kama kina Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize, Alikiba na kadhalika. Na kama ulikuwa wafahamu, ngoja nikuwekee vipande vya video hapa uone kile ambacho hawa jamaa wanakifanya.
Una utu na utulivu. Ye baba.
Utu na utulivu, una utu na utulivu, licha ya upole na uzuri, utu na utulivu, una utu na utulivu.
Nilipoze kujificha kule,
Kumbe chaka langu ni hapa, sasa na enjoy mapenzi yasiyo na mipaka.
nilipoze kujificha kule.
Kumbe chaka langu ni hapa, sasa na enjoy.
Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, walinenaga zamani. Pili tumetoka mbali, kwa matatizo changamoto, tuvisa visa fulani. Otatu kidonda chako kwangu maradhi, yani usononekapo kwangu simanzi. Otatu kidonda chako kwangu maradhi, yani usononekapo kwangu simanzi. You're my number one, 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 you're my number one.
My sweetie, sweetie, my baby, oh. My sweetie, sweetie, my baby, oh. My sweetie, sweetie, my baby, oh. My sweetie, sweetie. Mimi nataka tumalize, mimi nataka tuyajenge, mimi nataka tumalize, kwani ugomvi kazi gani?
Tuma email, tuma email. Uniwezi kiserikali, uniwezi kifedha, uniwezi kimziki, uniwezi kiuchawi.
Hata mimi huniwezi.
Nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane.
Eh? We blaza, sasa mkono ni wa nini?
We ulete,
Sasa mkono kazi gani?
we ulete,
Sasa mkono ni wa nini? Mimi na
nipe mkono tushindane.
So hawa ni Buza Choir ambao hata ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wenye wafuasi 19.5 wamekuwa wakivutiwa sana, na hii ni kutokana kuwa ni kama wanafanya comedy kwenye kazi za kimuziki, yani kile ambacho wanakifanya unaenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa wamekuwa wakipata airplay na vyombo mbalimbali vya kihabari kutokea hapa nchini Tanzania, na sio hivyo tu, kuna baadhi ya deals pia wameweza kuhandle, na hii kuwapa ukubwa, na tunasema siku zote kwenye competition, kwenye haya masuala ya kiburudani, ili uweze kutoboa inabidi uje na upekee nao jamaa. Huko ndiko ambako wameweka nguvu na kutoboa. So kwa Tanzania tunao Buza Choir, kwa nchini Nigeria kuna jamaa wanaitwa Kabusa Oriental Choir ambao pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wenye wafuasi 241,000 pia wamekuwa wakichukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na ubunifu ambao wanaufanya kama ambavyo wanafanya Buza Choir kutokea hapa Bongo. Hawa jamaa wamekuwa wakifanya cover za wasanii wakubwa ulimwenguni, si tu kwa nchini Nigeria, sehemu mbalimbali, yani kazi kama ikiwa Here for instance, kuna cover waliwahi kuifanya kubadili version ya single ya Master KG Jerusalema, wakaiweka katika maadhi ya Injili. Wamefanya hivyo kwenye single ya Beyonce, kazi zingine kama za kina Tiwa Savage, Wizkid na kadhalika, na wamekuwa kivutio sana kwa sasa. Ndio maana kuna baadhi ya blogs wamekuwa wakiwapost hawa jamaa. Ni mjumuiko wa watu kadhaa zaidi ya watano, na wamekuwa kivutio kutokana na talanta ambayo wamekuwa wakiifanya. Wana uigizaji wa kitofauti sana, wamekuwa wabunifu katika kuibadili kazi kutoka katika original version vile ambavyo imefanywa na msanii husika, na wao kuiweka katika maadhi ya muziki wa Injili, lakini kuvutia zaidi, na hii ni kutokana kwamba kuna comedy humo ndani, so ku attract wasikilizaji pamoja na watazamaji, kitu ambacho kimewapa mileage kubwa sana kusogea makilomita kuzingatiwa kwa Nigeria na nje ya Nigeria. Na hii ni kutokana kwamba katika msimu ya Februari 14 hawa jamaa huwa wanakuja na wimbo maalum kwa ajili ya wapendanao, na hii imeweza kuwafanya sasa kuzingatiwa zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu ngoma nyingi ambazo zimekuwa zikitoka unakuta msanii sawa akayazungumzia mapenzi, lakini kutokana kwamba tupo katika msimu wa wapendanao, single hiyo inachukua nafasi zaidi, labda inapewa credit 5 star appreciation kutokana kwamba ni hit na imeweza kuwahusu wapendanao moja kwa moja. Lakini hawa jamaa sasa kama waimbaji wa kwaya wanaingia studio katika maadhi hayo ya muziki wa kwaya, wanakuja na a Valentine song special kwa ajili ya wapendanao. Licha kwamba walikuwa wakifanya cover na kubadili baadhi ya kazi za kimuziki za wasanii wengine, lakini walianza kufanya hivi kuja na kazi za wapendanao kila inapofika msimu wa wapendanao, yani Valentine Day February 14. Before hapo wanatoa single moja, ilikuwa ni mwaka 2020, wakaja na single inaitwa Valentine is Coming, ilikuwa ni phase 1. Then mwaka jana, mwaka 2021, wakaja na wanaita phase 2 ya Valentine is Coming, na mwaka huu sasa 2022 kuelekea kwenye siku ya wapendanao, yani Februari 14, wamekuja na kazi ya tatu inaitwa Valentine is Coming verse 3. Kama nilivyokuambia, jamaa wanafanya comedy kwa ndani, na ndicho ambacho wamekifanya sasa kwenye kazi hizi zote tatu, kuanzia kwanza, ya pili na hii ya tatu ambayo ina siku mbili tangu kutoka kwake. Na kitu positive zaidi upande wa mavazi, wanavaa mavazi ya kiheshima kama unavyoona kupitia video hizi na picha hizi. Hizi ni nguo za waimbaji, lakini sio hivyo, wanafanya pia uigizaji. Yani humo ndani kuna vitu ambavyo unakuwa una enjoy at the same time unasikiliza kazi na at the same time una enjoy matendo ambayo wanayafanya. Kazi ya kwanza, kazi ya pili na kazi ya tatu ni mahususi kwa ajili ya wapendanao, na kitu ambacho wamekuwa kikizungumzia. Kwa mfano kwenye kazi ya tatu wamekuwa wakizungumzia the way ambavyo mapokezi ya siku ya wapendanao kwa watu ambao tayari wana wapenzi na kisha kuwauliza wale watu ambao hawako kwenye mahusiano wanajisikiaje pale ambapo wanaona watu wao karibu ambao wapo kwenye mahusiano wanapewa GF, wanazawadiwa vitu kadhaa, lakini kwa kuwa wao hawana wapenzi wanakuwa kama wako lonely, wanakuwa wanajisikiaje katika season hii ya wapendanao. So hivi ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye hizi kazi. Hapo sio tu katika kuzungumzia mahusiano, lakini pia wamekuwa wakiquote baadhi ya mistari kutokea kwenye Bible, na pia hata katika video kutengeneza husika wamekuwa wakiapia akiwa na Bible, mavazi ya heshima, stara kama hivyo, yani kama waimba kwaya moja kwa moja. Hii yote ni kuweza kureflect kile ambacho wamekizungumzia kwenye kazi, lakini pia kumpa urahisi mtu ambaye anatazama kazi zao. Kama nilivyokuambia, wamejipa umaarufu mkubwa sana kwa kubadili kazi za wasanii kadhaa, lakini wameweza kuzingatiwa zaidi hasa inapofika katika msimu huo wa Valentine duniani. Na kama ambavyo unafahamu, siku ya wapendanao wanasema kwamba inahusishwa na masuala ya kidini, so nao pia wameweza kutake advantage kuja na hiki kitu ambacho kimewafanya kuzingatiwa zaidi mara tatu mfululizo, yani kwa mwaka 2020, mwaka 2021 na mwaka huu. Kwa kuwa ni ngumu sana kuziweka videos ya kile ambacho wanakifanya, naweka link ya video zao hapa kwenye description uweze kunielewa kile ambacho nakizungumzia hapa na kile ambacho hawa jamaa wanakifanya. Kama nilivyokuambia, hawana utofauti mkubwa sana na kile ambacho wanakifanya Buza Choir na Kabusa Oriental Choir, though wao wana tofauti, na kilichowapa tofauti zaidi ni huku upande wa kuja na hits ambazo zinazungumzia masuala ya wapendanao katika msimu huu kila mwaka. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.